La tano sasa, ainisha tabia zako mwambata, your personality traits. Tabia zako wewe, yani mambo gani ambayo ni udhaifu kwako, mambo ambayo ni tunu, watu wanakusemaje, yani vile unavyoonekana kwamba ni bora, watu wanakusemaje, na wewe mwenyewe unajijua kabisa kwamba hivi ndivyo watu wanavyonisema, hivi ndivyo watu wanavyoniona, kuanzia kwenye ngazi ya familia, kutoka nje ya familia, ingia ndani, lakini toka nje. Hii inajumuisha internal na external assessment environment, ku assess internal na external environment. Ingia ndani yako, angalia jinsi ambavyo umekwisha kujipokea, watu wanakusemaje. Hakuna mtu ambaye hana tunu, hana ubora, hana strength. Angalia strength yako ni nini, andika moja, mbili, tatu. Strength yangu namba moja, namba mbili, namba tatu. Leo naishia hapa, lakini series inayofuata nitaoanisha namna ya kutengeneza malengo ya career. Kwa nitaoanisha haya na setting goals, utaona jinsi ambavyo haya mambo mawili yanaoana. Haya mambo mawili ndiyo yanayoweza kukupelekea kutengeneza lengo.